Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue, sakata zito ambalo limetokea bwana, na hili ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana wamebaki mdomo wazi na wakuwa wakitarajia jambo kama hili linaweza likatokea anytime soon kati ya Vanny Boy na AliKiba. Bwana, na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wabaki very surprised. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba AliKiba na RAYVANNY wanaweza kawa wakaingia katika timbwili kwa muda huu. So hapa kilichotokea bwana ni kwamba walikuwa ni kama vile kulikuwa kuna sherehe, lakini ndio hivyo tena, kwa namna moja au nyingine, katika hiyo sherehe ndio ikaibuka huu mtafaruku na wakataka kushikana mashati, na ni moja kati ya habari ambazo sasa hivi ukipita huko mitandaoni utakutana nazo, watu wengi sana wakiwa wanazungumzia suala la AliKiba kutaka kushikana mashati na RAYVANNY, na bado haijajulikana haswa exactly kwamba chanzo cha haya yote ni nini mpaka ikapelekea wawili hawa kutaka kuburuzana mangumi mbele ya makamera na kadamnasi ya watu. So hebu sikiliza kwanza mzozo jinsi ulivyokuwa. Ilikuwa ndomboro ya solo, yani mambo hayakuwa mepesi mepesi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna peji hapa wameandika kwamba AliKiba na RAYVANNY wataka kuzichapa kisa mwanamke. Haya, peji nyingine hapo wamekuja wameelezea kiundani zaidi kwamba AliKiba na RAYVANNY walitaka kushikana mashati au ni mambo ya location. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba maana kumeanza kuwepo doubt kwamba huenda ikawa hii bwana ni project, huenda ikawa ni video, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba AliKiba na RAYVANNY wameshafanya kazi. Yani kuna project ambayo ilitoka katika album ya RAYVANNY ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana Disemba nadhani, ambapo katika albamu hiyo ni kwamba mule ndani RAYVANNY alipata fursa ya kumshirikisha AliKiba kwa mara ya kwanza. Moja kati ya vitu ambavyo vilifanya watu wengi sana wakawa excited kuhusiana na movement ambazo RAYVANNY aliamua kuzifanya. Umeona bwana? Kwa hiyo RAYVANNY bwana alikuwa amemshirikisha AliKiba humo ndani. Sasa ile album tokea ile album ilivyotoka ni kwamba zimetoka audio vision za nyimbo nyingi tu za mule, lakini zile video, music video za baadhi ya ngoma zilikuwa bado hazijatoka, ikiwemo na ile ngoma ambayo RAYVANNY alimshirikisha AliKiba. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa hiki kinachoendelea sasa hivi huko mitandaoni, kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kama director Kenny yuko pale, unashaelewa kabisa kwamba huyu Kenny ni director wa music videos, lakini pia kulikuwa kuna red camera pale ilikuwepo, kulikuwa kuna moja kati ya kamera moja hivi kubwa sana ambazo zinatumikaga kwenye kushuti music video. Kwa hiyo kutokana na huu mzozo, alafu kuna makamera na director Kenny alikuwepo pale, watu wakajua kabisa kwamba huenda ikawa ni project. Kwa hiyo kwa wadau ambao walikuwa wanadhania kwamba bwana kimenuka kimeumana kati ya hawa vijana wawili wanataka kweli kushikana mashati, inatakiwa wawe 50-50, huenda ikawa ni project tu kwamba wameamua waifanye na kwa ajili pia kutengeneza hype ya kazi ambayo ameifanya na RAYVANNY. So haya sio mambo yake AliKiba. Umeona, ndio maana watu wengi sana hawajaamini hili kwa sababu wanajua kabisa kwamba AliKiba sio mtu wa maugomvi maugomvi, ni mtu ambaye yuko very charming, ni mcheshi, kwa hiyo huaga anaga ngori na mtu. Sasa hapa kuna page hapa amekuja amefafanua kwamba bwana, kumbe wakikasirika bwana wanakuaga hivi eh? Kama vipi zichapwe tu sawa. Sawa, tuseme tu kwamba haikuwa ugomvi, ilikuwa ni mambo ya location tu, ndio script inavyosema wazinguane. Alafu akaandika hapa chini kwamba tuachane na hiyo script yao, tuje kwenye uhalisia hapa. Kati ya AliKiba na RAYVANNY wakizichapa, nani atapigwa KO na raundi ya ngapi? Wadau hapa wamekuja kuuliza hivyo kwamba je, ikiwa kama labda tufanye tu kwamba labda of course Inaweza ikawa kweli ni wanashuti, lakini je, kama tufanye kama labda walikuwa hawashuti, ikitokea ngori kati yao, nani ambaye atapigwa na itakuwa raundi ngapi? Ni moja kati ya pages zimekuja kuuliza hivyo, na hapa wadau bwana, kama kawaida wamekuja kuserebuka kwenye comment section na comment zimejitokeza nyingi sana. Kwa mfano hapa kuna mdau maarufu kabisa huko mitandaoni anaitwa Cutting Master, anasema kwamba bwana, inaonekana tu hii bwana ni kiki, hawa hawakuwa serious, wamemaindiana. Lakini pia kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba kiki hizo bwana, hiyo ni video yao mpya ya ngoma ambayo ipo katika album ya RAYVANNY. Kwa sababu bwana Kenny alikuwa anataka namna kuonekana tu kwenye hii video. Kwa sababu bwana walikutana kutana vipi hawa mpaka wakafikia huku, naombeni tuanzie hapo. Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba ALIKIBA na RAYVANNY walikutana vipi mpaka yakafikia huko mambo ya kutaka kupigana. Watu wanaomba tuanzie hapo. Kwa mtu kwamba bwana wacheni bwana wanaume wapigane, mnawazuia zuia wa nini? Kwa mtu sababu bwana neno ambalo amelizungumza RAYVANNY amesema kwamba vyuma visikuongopee. Kiukweli mimi nimecheka sana. Of course katika huo mzozo kuna sehemu ambayo RAYVANNY akawa anamwambia ALIKIBA, kwa sababu nafuji tunajua kabisa kwamba ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizingatia sana swala la afya na kufanya mazoezi mara kwa mara, yani kupiga mavyuma na nini. Kwa hiyo hapa RAYVANNY bwana akatumia hiyo kama point ya kumkandia ALIKIBA, kumwambia kwamba vyuma visikuongopee. Aha. Haya, kwa ndo sababu bwana due bwana, ila humu mitandaoni bwana bado watu ni wengi sana wanauelewa mdogo mno. Kwa sababu bwana, hii ilikuwa location bwana, walikuwa na shoot. Kwa sababu bwana, hii ni futuhi, hakuna ugomvi wa namna hiyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana RAYVANNY yuko serious, utadhania ni kweli. Kuna watu hapa nadhani wamekuwa impressed na uwezo wa RAYVANNY alivyo perform katika hiyo script. Haya, ilikuwa ni kama vile kweli amemaindiana na ALIKIBA, yani kama kweli vile wanataka kuzichapa. Kwa sababu kwamba kumbe ALIKIBA na yeye pia anaweza kufanya kiki eh? Bwana hii nyimbo mtuambie bwana inatoka lini? Kuna mtu hapa amekuja amecomment hivyo. Kwa mtu kwamba bwana aliye ambaye ameanza hizi pigo kweli hali si hali, kwa sababu bwana hiyo ni kolabo tena, utasikia kabisa kwamba mtu akibana pua ho Kiba hapendi kiki. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hii ni kolabo na hiki kilichotengenezwa hapo ni kiki, lakini baadaye ngoma ikishatoka wadau wakisema kwamba Kiba amefanya kiki, utasikia watu wanakuja kubana pua kwamba Kiba hapendi kiki, wakati hiki kinachoonekana hapa kinaonekana wazi kabisa huenda ikawa ni kiki. Kwa sababu bwana, basi hapo RAYVANNY bwana amesha kuwa king vile vile. Haya, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana video itakuwa kali sana, ngoja tuisubiri. Umeona bwana, kwa watu wengi sana wamesha sanuka kwamba huenda hiki kinachoendelea huko mitandaoni ikawa ni kiki tu ya video yao ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.